Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
BABU TALE ameamua kwenda online bwana, na ameamua kuweza kutangaza dau nono la kutoa miongoni mwa vitu ambavyo huenda binafsi kwa upande wako ukawa hujapata nafasi kabisa ya kuweza kuviona. Lakini BABU TALE kwa kutumia mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram ametangaza ofa kubwa kabisa, na ni ofa ambayo itakuwa iko pale kwa ajili ya yule ambaye ataibuka kuwa mshindi wa hili. Na kwa upande wale ambao wanaweza kawa fahamu kabisa ni kwamba tunatambua kwamba BABU TALE ni kiongozi kutokea Morogoro, na of course siku ya jana kuna ushindi ambao umejitokeza kutoka kwa moja kati ya wapiganaji kutokea Morogoro. Sasa BABU TALE akiwa ni sehemu ya watu ambao ni wapambanaji, watu ambao pia amekuwa akionyesha ni kwa namna gani ambavyo anasapoti michezo kuanzia upande wa tasnia ya mziki, upande wa tasnia ya ngumi, upande wa tasnia pia ya riadha, upande wa tasnia ya mpira. Kwa upande wake, mara baada ya kuweza kushuhudia kipigo ambacho jana kilitolewa na Dulla ambaye alikuwa ni Dulla Mbabe, cha kwanza kabisa cha kumwangusha Twaha, lakini baadaye mambo yakageuka. TWAHA_KIDUKU naye pia akatoa kipigo pia kwa Dulla Mbabe, mambo yalikuwa ni hatari. Sasa BABU TALE aliibuka naye pia na kuweza kuandika ujumbe mzito kwa ajili ya wana Morogoro. Anaandika ujumbe ambao mwana HAS_BILLION ulikuwa unasomeka hivi: Wapeni salamu, Morogoro ndio mkoa pekee unaobeba magari yetu yote ya Dar es Salaam. Unaambiwa Tanga, kubalini basi tumalize hili jambo. Naweka V8 ya mwaka 2020. Oya mwana FA, mjuze mwanao basi. Asante TWAHA_KIDUKU, umetuheshimisha wana Morogoro. Ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuviandika hapa kama sehemu ya kuweza kumpongeza kwanza kabisa TWAHA_KIDUKU. Najua jana wale ambao walitazama mechi ambavyo ilikuwa inaendelea, najua waliweza kushuhudia namna ambavyo kipigo kilitolewa, lakini pia mwana FA mara baada ya kuweza kuombwa hapa pambano kwa watu wa Tanga wakubali ya kwamba Morogoro ndo mji wenye wababe, Morogoro ndo mji ambao umebeba watu wenye uwezo mkubwa. Unaambiwa mwana FA amenyosha mikono akamwambia BABU TALE, yani show show kweli, yani leo mmetisha sana. Sema V8 kaeni nayo kwanza, leteni mikanda tupiganie. Hahitaji V8 mwana FA anamwambia BABU TALE, V8 nyie kaeni nayo kwanza, tuleteni mikanda tupiganie. Ni moja kati ya big time nimeipokea hapa, moja kati ya habari ambayo imeweza kudakwa na watu wengi. Naweza nikasema kwamba watu wengi wameweza kuipa mapokezi makubwa kwa kutumia akaunti ya BABU TALE hapa, na akaweza pia kutoa jumbe zao kuonesha ni kwa namna gani ambavyo na wao kwa namna moja ama nyingine walikuwa pia wamekuwa na mapokezi makubwa kwenye hili. Nimeipata pia comment ya mtu mwingine ambaye anaitwa Anol, anasema hivi: kwani hivi jina hili la Dulla Mbabe alipewa na nani? Hili jina la Dulla Mbabe alipewa na nani? Amezungumza kutumia lugha ya Morogoro. Wadau nao pia wakalivamia. Yani hili jina limevamiwa na watu wengi kulingana na kile ambacho kilikuwa kimejitokeza kutokea kule Morogoro. Of course, mara baada ya pia kipigo kujitokeza vile, watu wameweza kujitokeza. Kuna mtu ambaye amekuja hapa akasema hivi: e bwana, yule sio Dulla Mbabe, yule ni Dulla Maneno na sio Dulla Mbabe, yule sio Dulla Mbabe, ni Dulla Maneno. Nimepokea komenti hii kutoka kwa huyu ambaye ameweza kuandika hapa, nami pia nikaisogeza kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. Vile vile kuna comment ya Mau_JR anasema atakuwa alijipa mwenyewe, akaachia emoji ya kucheka. Innocent Magere ananiambia kwamba Dulla Mbabe alipewa na bibi yake bwana. Kuna mtu anaitwa Cute Mir anasema hivi: we wanaume wada wala chipsi zege wenzie ndio ambao walimpatia hilo jina bwana. Ni hatari, nimelazimika kusoma hizi comment kwa ajili yako pia. Kuna comment ya Isa pia Mnyakyusa anasema itakuwa ni mtani kwao. Si unajua ubabe wa kitaa zaidi unaweza kawa umesababisha kuweza kupewa hilo jina. Lakini pia Manase Mungere anasema kwa kweli tuanzie hapo, eti Hilo jina la Dullah Mbabe alipewa na nani? Baraka Isa ananiambia asa hivi aitwe Dula Nunda, sio kwa kukandwa kule, aitwe tu Dula Nunda. Unamjua Nunda yeye mwana HAS_BILLION? Yeah, tumeambiwa hivyo. Elvis Magongo ananiambia watu wa wilaya ya TMK au Kisarawe ndio watakuwa wamempatia hilo jina. Lakini Henry Magona ananiambia wapambe walimponza kumpa hilo jina baada ya kupigana na muuza kilabu Kisarawe pale wakamwita Mbabe. Muuza klabu pale Kisarawe wakamwita Mbabe. Nani muuza klabu pale Kisarawe mwana HAS_BILLION? Justin Focus ananiambia yani Mbabe kachezea makonde vile. Noma. Labda Dulla Makabila ndo ambaye alimpatia hilo jina. Of course mambo yamekuwa ni mengi sana, watu wanazungumza vitu vingi sana. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, nilikuwa nakusomea kila ambacho Babu Tale ameweza kudusogezea hapa. Of course watu wamekuwa ni wengi sana. Najua pia mwana HAS_BILLION utakuwa ni sehemu ya watu ambao pia watakuwa wamelipokea. Tuulizane wote kwa pamoja, unahisi nani ambaye alimpatia jina hili Dullah Mbabe? Lakini pia ipi ni comment yako kulingana na kile ambacho kimeweza kujitokeza? Nilikuwa nakusomea comment ambazo zimetoka kwa moja kati ya mashabiki ambao wameweza kujitokeza hapa na kuweza pia kuachia maoni yake kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Lakini pia mwana HAS_BILLION, hii taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na moja kati ya watu ambao wameweza hapa kuachia comment kwenye taarifa ambayo Babu Tale alikuwa ameitoa hapa, maoni yapo zaidi ya 1263. Unaweza kuimagine ya kwamba maoni ni mengi kiasi gani. Nilikusomea maoni ambayo alikuwa ameyataja mwana FA, yani ameongea, lakini pia nimeweza kupata comment ya Kendrick 9 anasema huyu jamaa anapigana kama vile kaambiwa mshindi anachukua Rolls Royce ya Mondi. Sasa unaambiwa this time around anatakiwa Mwakinyo. Watu wanataja hivyo, lakini jina lake halisi ni Mwakinyo. Anatakiwa sasa hivi aweze kuja hapa kupambana ili watu waweze kuona je, kwa upande wake nini ambacho kitatokea. Kumbuka Mwakinyo ameshaingia kwenye level zingine kubwa zaidi za upiganaji, upambanaji. Mimi kazi yangu itakuwa ni kukusogeza karibu na kile ambacho nitakuwa nimekipokea. Of course pia nitakuwa nafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili mimi niendelee kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.